Mambo vipi? It's your girl Lexa as usual, tunakutana tena hapa kwenye kipindi chako kizuri cha Funguka Extra. Na kama unavyofahamu kwamba kwenye Funguka Extra huwa tunakuwa na mada tofauti tofauti na tunazunguka kitaa tukizungumza na wadau kwamba wao maoni yao ni yapi. Na kwa siku ya leo basi mada ambayo tuko nayo inasema hivi: wewe kama mtu mzima umewahi kufanya jambo gani alafu ukamsingizia mtoto? Kama tunavyofahamu kwenye jamii tunaishi na watoto, anaweza kama mdogo wako, mwanao and those stuffs. Umewahi kufanya kitu gani alafu ukamsingizia mtoto? So tutakuwa hapa na wadau mbalimbali tuwasikie wao waliwahi kufanya jambo gani, aidha ni kituko, zuri, baya, akamsingizia mtoto. Ambatana nami, kama huja like, fanya ku like baadaye, comment, lakini share linki kadri uwezavyo kwa rafiki zako, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Mtaani kwako unavyokaa huko nyumbani, labda kuna watoto watoto?
Wapo wengi tu.
Wapo wengi. Sasa pale unapoishi wewe, kama sio majirani zako, labda unapoishi pale nyumbani kuna watoto?
Wapo.
Uliwahi kufanya jambo gani labda la kituko au baya hivi au la kipumbavu alafu ukamsingizia mtoto?
Mara nyingi mimi pale nyumbani huwa napendaga kuwa na watoto kwa sababu mimi ni mtu wa mifugo mifugo pale, na watoto mara nyingi wanapenda katika mazingira yale kwa sababu wanapenda nao kucheza na kuku. Sasa kuna kipindi fulani nafikiri kuku walikopo wametaga, katika kutaga wakalalia, walivyolalia sasa unajua kuna wanakishatotoa pale, kuna mayai mengine kwa yanabaki yanaitwa visa. Sasa lile yai nikopo sina sehemu ya kulihifadhi au kulitupa, ikabidi nilichukue alafu nilirushe juu ya bati nyumba ya pili. Sasa katika kulirusha nikajua labda kwamba litakuwa likishapasuka linaishia juu kwa juu. Kumbe lile likabimbilika kama lilivyo, alijapasuka, alafu likafika katika ukumbi wa watu likavunjika. Kwa hiyo lilivyovunjika hali ikawa mbaya sana. Sasa wale wakajua kabisa hili hajatoka sehemu yoyote isipokuwa limekuja kutokea upande wangu mimi, sababu mimi ndio mwenye mifugo pale. Walipokuja nikamwambia, bwana hawa watakuwa watoto, kwa sababu mara nyingi huwa wanaingia katika mabanda mule, wanachukua mayai, muda mwingine anakuta anavunjika, ndio kitu kama hicho. Hicho ndio kilitokea.
Okay, kwa upande wake aliwahi kumsingizia mtoto, aliwahi kufanya tukio hilo. Okay, tuongee na mshikaji pia hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Mudi.
Mada ndio hiyo hiyo Mudi, kama ulioisikia. Umewahi kufanya tukio gani alafu ukamsingizia mtoto?
Ah. Tukio kufanya kwa haraka haraka na ulikumbuka afu nikamsingizia mtoto. Da. Aisee.
Liseme tu hilo tukio.
Tukio la kubisa kama moja, tukio la la kawaida tumesha kumwaga tu maji kamsingizia mwanangu kati sio mimi nilomwaga. Mwanangu kabisa kamsingizia itakuwa humu kutoka mwaga kati mimi ndo nimemwaga, kwa hiyo tukio la ajabu sana la kawaida.
Unajua kabisa mimi ndio nilomwaga, lakini sasa mazingira hajaka.
Maji kamwaga nani? Akamwaga mwanao, sio mimi.
Nyumbani unapokaa pale, hujazunguka zunguka na watoto?
Wapo.
Wapo watoto eh? Sasa uliwahi kufanya tukio gani wewe kama wewe alafu ukamsingizia mtoto?
Tukio nikamsingizia mtoto.
Unajua kabisa ile tukio nimelifanya mimi ukamsingizia mtoto, au labda umefanya kitu alafu labda tuseme labda si umesahau ukamsingizia mtoto, alafu baadaye unakuja kuangalia unagundua kwamba kumbe ni mimi mwenyewe nilifanya.
Nilivunja chupa.
Ulivunja chupa? Alafu ukamsingizia mtoto.
Chupa ilikuwa sawa kwangu ya mdogo wangu. Ilivunjika nikasingizia akavunja Sharon. Kumbe nimevunja mimi.
Sasa baadaye baada ya yani yule Sharon ni nini kilimkuta?
Kijamkuta kitu, Sharon ni mwanangu.
Ah, kumbe ni mwanao wewe.
Na yule mwenye chupa mama yake mdogo. Yani ilibaki siri yangu mimi na Mungu.
Haja kujua wala hata kumuuliza.
Kakataa, sio mimi, nikamwambia wewe hapo. Ai mama, nikamwambia wewe hapo.
Okay, upande wake mama yeye amewahi kuvunja chupa alafu akamsingizia mtoto. Lakini kwa huko ndani kuna bro. Sasa bro, sisi tunakupataje hapo jamani? Ewa. Swali hili hili ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Ben Rock.
Sasa bwana Ben, uliwahi kufanya tukio gani alafu ukamsingizia mtoto?
Mimi nishawahi kupoteza flash ya mama yake na yule mtoto, lakini baadaye mimi nikaona nikamsingizia mtoto wangu.
Ukasema mwanangu tukapoteza.
Ndio kapoteza. Alafu mwanangu ni mdogo. Kwa hiyo hata mama yake alishindwa kumpiga kwa sababu huyu ni mtoto. Kumbe flash hiyo nipoteza mimi yani.
Flash kwa ukapoteza wewe alafu ukaona ili kuondoa balaa.
Kuondoa balaa hapa ndani hapa sije nikalipishwa nikaenda kununua flash nyingine nikamsingizia mtoto yani.
Ah, ulitisha sana. Sasa mtoto alijamkuta lolote kwa hiyo?
Hajampiga kwa sababu ni mdogo, miaka 2. Kwa hajampiga wala nini.
Ila siri yako kimoyomoyo ukabaki nayo.
Kwa najua kama hapa nimepoteza mimi. Kwa angekuwa mkubwa mkubwa angechezea fimbo.
Tukio nilolifanya, nilichukua losheni ya mama. Niko sina mafuta kiukweli, nikapaka, bi mkubwa alijua. Baada ya kujua kaliniuliza, nikamwambia ni mdogo wangu wa kike tu ndo aliopaka.
Wewe ukamsingizia mdogo. Wewe ukajikana kabisa.
Nikajikana na nikajitoa kabisa.
Mdogo wako balaa gani lililomkuta?
Alipata kichambo na kwa mamake.
Kwa mama akamwamshia kichambo. Eh bana, basi sawa. Kwa upande wake yeye alimsingizia mdogo wake. Alikuwa jambo kubwa sana kwa upande wake kama ulivyomsikia. Ni jambo tu la kawaida yanatokea. Lakini kuna watu tunakutana nao wananiambia hawajawahi kufanya kitu chochote. Waongo. Mambo vipi?
Hey, poa, vipi dada?
Fresh, mbona mananasi kama hivyo afu unakula peke yako?
Ah, wewe mwenyewe simkaribisha utaki rafiki yangu. Vipi lakini?
Okay, fresh. Hebu naomba uniambie basi kwa upande wako. Naamini tu umezungukwa na watoto hata kama sio kwenu basi hata kwa jirani yako. Umewahi kufanya jambo gani afu ukamsingizia mtoto?
Da, jambo nilofanya kiukweli. Mara mwisho kabisa nakumbuka 2013. Kwa naenda zangu shule, alafu sasa kwenye mazingira ya nauli. Unajua na dadake. Sasa katika mazingira ya nauli mdogo wangu alichukua jelo, mimi nilikuwa nasoma mbali kidogo, inabidi nichukue 3,000. Sasa katika 3,000 na ile jelo yenyewe nikaona haitoshi, ikabidi nichukue jelo yenyewe ya yule mdogo wangu. Tunajua. Alafu mdogo wangu kumbe alikuwa hana plan ya kwenda shule. Unajua, kwa hiyo mimi baadaye sasa nakuja kuulizwa ile 500 ya mdogo wako ipo wapi? Nikamwambia akachukua mwenyewe. Muda huo kwamba mimi nishatumia hela yenyewe.
Kwa hiyo ukamsingizia dogo kachukua mwenyewe kumbe ulitumia.
Kauli kumbe nilitumia, alafu isitoshe kwamba mwenyewe kwa hajaenda shule. Ila kwa kuwa mwenyewe kajitetea kwamba onekane kaenda shule, ikabidi akubali kwamba kaichukua ile hela.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukamsingizia afu akakubali ili asionekana kama hajaenda shule.
Dada yake, kwa hiyo inabidi akubali onekane kama kaenda shule. Ila akisema kwamba hajachukua, kwa hiyo kumbe hajaenda shule. Kwa hiyo anakuwa kesi na kwa nyingine, inabadilika tena kesi ya hela, inabadilika kwa nini hajaenda shule.
Kwenda shule ikaisha, ya kuwa hajaenda shule ikaisha. Vipi kuhusu sasa hiyo kesi alichukua hela, nini kilimtokea?
Kwa kuwa akakubali alichukua hela, kwa kama alichukua hela kwamba alikubali alienda shule. Kwa hiyo hapo ikawa flash case, ikawa hamna kesi tena. Ila kama asingekubali kama hela hajachukua, ndio kikopo kesi.
Eh bana, hichi kisa nimekipenda sana. Nikamsingizia dogo. Dogo alikuwa kashaliwa, ikabidi akubali kwamba bwana kweli nimefanya ili tu kuua ile kesi. Eh bana, umetisha sana.
Na kabisa dada yake.
Lipo hilo.
Lipi hilo?
Kuna siku niliipiga buku ya bi mkubwa, nikaipiga, nilikuwa sina kitu. Nikaipiga nikaona hapa mimi sielewi, lazima niipige hii. Nikaipiga, alafu alipokuja bi mkubwa nikamsingizia mtoto.
Alafu mtoto jambo gani likamkuta sasa baada ya kumsingizia?
Akapigwa bakola, ila baadaye nilimuendo mwenyewe ninavyojua.
Unaenda kumchukulia zawadi labda ukampelekea
Nilimuita pembeni nikamwambia ile nilipiga mimi, sema usimwambie bi mkubwa. Sema mimi
Basi safi, nakubali. Well, kama ulivyoweza kusikia tumeongea na wadau wengi sana, wamesema vitu ambavyo wamewahi kuvifanya alafu wakawasingizia watoto. Of course ni mambo ambayo yanatokea kwenye jamii. Wapo wengine ambao wamekataa, wamesema hawajawahi. Wanaweza wakawa kweli hawajawahi, wanaweza wakawa wamewahi, yote yanawezekana. Lakini mwisho wa siku huwa kila kitu kinatokea kwa sababu.